Sio vita, mchezo ni furaha. Niombe na mnisikilize kwa kina dada. Michezo ni furaha. Michezo ni kufahamiana. Michezo ni ajira. Michezo mnakuza vipaji vyenu. Leo mko sekondari, kesho mtakuwa timu zingine baada ya kuwa sekondari. Mnaweza kuwa daraja la 4, mnaweza kuwa daraja la 3, mnaweza mkawa daraja la 2, mnaweza mkaenda ligi kuu, mnaweza kwenda kuchezea hata timu ya taifa. Naamini wachezaji mnatoka huku. Kwa sababu age zenu, umri wenu unawaruhusu kufika timu ya taifa. Na nyinyi mpo chini ya miaka 18 kushuka chini. Wamlio wengi mko chini ya hapo. Uongo kweli? Kwa hiyo naamini mtatumia ujuzi wenu na maarifa kufunga magoli ambayo hayana utata. Nimepata tu mashaka kwa sababu toka nimefika upepo umekuwa mkali sana. Kwa hiyo kama ni ndumba mpunguze kidogo. Kama kuna ndumba hiyo imechanganya huko, punguzeni tuangalie mpira. Manake upepo umekuwa mkali kuliko siku ya kawaida. Yaani mechi zinachezwa hapa upepo hakuna. Leo fainali upepo umechachamaa. Sasa hatuelewi huu upepo umeletwa na Ndembezi, huu upepo umeletwa na Ziba, au upepo umeletwa na Waigoweko au Mwashiku? Ila nyie wote ni washindi mpaka hapa mlikofika. Kuna kombe kwa mshindi wa kwanza 500,000 na kombe, lakini pia kuna 300,000 kwa mshindi wa pili. Manake nyinyi mlipopaka hapo mlipofika mna uhakika wa 300,000 mpaka hapo. Kwa hiyo mkiongeza tu juhudi kidogo mnachukua 500,000 na kombe, lakini mpaka hapo 300,000 ni halali yenu.
Tumeanzisha mashindano haya kwa lengo moja, kujenga afya zetu, kuboresha mahusiano ndani ya shule zetu ndani ya jimbo la Manonga. Leo tumeona fainali ya toka Igoweko na wengine wametoka Mwashiku. Leo tumeona fainali ya Ndembezi na Nziba. Lakini tumeona washindi watatu, Misana wamecheza hapa na Ndembezi wamecheza pia na Igoweko, Misana wamecheza na nani tena wengine? Na Misana na Igoweko. Igoweko wamefungwa na Misana wamekuwa watatu michezo yote. Kwa hiyo hii inajenga umoja, lakini tunafahamiana. Lakini pia michezo hii inaibua vipaji vya vijana wetu. Hapa tutapata wachezaji wa under 17. Hapa tutapata vijana wa kucheza under 20. Hapa tutapata vijana wa kucheza national team, timu ya taifa ya Tanzania. Lakini hapa tutapata kina Samatta wataenda kucheza Genk, wataenda kucheza Manchester, wataenda kucheza Real Madrid. Uongo kweli? Ni mwisho, pamoja na pongezi hizo, mwakani tutayaboresha zaidi haya mashindano yawe mazuri zaidi ya mwaka huu, ikiwa viwanja, lakini pia marefari. Nimeambiwa mlikuwa malalamiko ya hapa na pale kwa marefari, na wengine hawakufika fainali kwa sababu ya changamoto hizo. Mwakani tutaboresha, na hata kuna wale marefari walifanya vizuri, tutahakikisha na wao tunawapromote kwa ajili ya mafunzo. Lakini niwakumbushe ndugu zangu katika mkutano huu, tukiwa tunaelekea kwenye masuala ya uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji, kuna uandikishaji kule unaendelea. Niwaombe wananchi wote wale waliofikisha miaka 18 na kuendelea, wote tukajiandikishe wote. Hivi vitambulisho ni tofauti na vile vingine. Hivi ni vya kuchagua kiongozi wa kitongoji na kijiji. Vile vingine ni vya kuchagua diwani, mbunge na rais. Kwa hiyo hivi ni vya muhimu. Wote wananchi twende tukajiandikishe. Sawa jamani?
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya asilimia 10. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.